Kwa majina naitwa Allen Gregory almaarufu Drizbike 29. Niko hapa uwanja wa Lakilaki leo kwa ajili ya kuweza kuona na kujiandaa kwa ajili ya mashindano ya Samia Motocross msimu wa pili, kategori ya MTB and freestyle. Uwanja uko vizuri kama tunavyoona, umeweza kufanyia marekebisho na watu pia wameweza kujitokeza kwa wingi. Tunamshukuru Mheshimiwa Paul Makonda kwa kuweza kuandaa mashindano haya, lakini pia shukrani nyingine nizipeleke kwa Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kuweza kuona vipaji, kwa sababu watu wengine hatuna ajira, lakini vipaji vyetu ndo ajira zetu. Kwa hiyo niweze tu kusema kwamba namshukuru sana, lakini pia niwaahidi mashabiki kwamba ushindi unaendelea kubaki hapa hapa Arusha kama wanavyoelewa.
Kwenye mashindano ya baskeli mshindi wa kwanza anaondoka na shilingi ngapi na utaratibu wenu umekaaje?
Kwa upande wa baiskeli, kwa sababu tuko na kategori za aina mbili, kuna MTB lakini pia kuna BMX. Kwa upande wa MTB mshindi wa kwanza kwenye mashindano ataondoka na milioni 10. Lakini kwa upande wa BMX freestyle mpaka sasa hivi hatujajua mshindi wa kwanza ataondoka na kiasi gani.
Huko kwenye MTB.
Ndio niko kwenye MTB.
MTB ambao MTB yenyewe inakuwaje? Mnashindana kwenye barabara mbona mnatembea pikipiki au mnakuwa na njia tofauti?
Mashindano ya MTB tunashindana kwenye uwanja wa pikipiki, I mean motocross. Kwa hiyo na sisi tutakuwa na lapu zetu, tutazunguka, alafu mshindi wa kwanza ataenda kuchukua hela yake.
Umejiandaa vipi mwanangu na mashindano haya hapa? Najua ni mashindano yako ya kwanza.
Kwa kujiandaa naweza nikasema nimejiandaa vizuri sana kwa kuwa watu wanafanya mazoezi kila siku, tuko uwanjani tunajituma, lakini pia tunamtanguliza Mungu kwa kuwa Mungu ndo anajua siku hiyo itakuwaje. Yaani bila yeye huwezi fanya kitu chochote, lakini sisi wenyewe pia tumejiandaa vizuri sana kwa ajili ya mashindano.
Asante sana.
Asante.
Kila la heri.